Tulipoingia katika eneo la Loruk, kaunti ya Baringo, hali ilikuwa kama hii. Magari ya kijeshi almaarufu Humvee yakishika doria katika eneo hilo. Katika maeneo yanayotajwa kuwa hatari zaidi, unawapata wanajeshi waliotumwa hapa wapatao 400 wakiwa wamekita kambi wakisubiri kupokezana zamu na wenzao walioko vichakani. Mjini Marigat, mkutano uliowaleta pamoja wakuu wa vikosi mbalimbali vinavyoendeleza operesheni hii ulijadili pakubwa mbinu zitakazotumika kuhakikisha kuwa silaha zote zilizoko mikononi mwa wahalifu zinarejeshwa. Silaha hizo zinakisiwa kuwa 7,000. Vikosi hivyo vinajumuisha maafisa wa polisi wa kawaida, wale wa utawala sawia na kikosi cha GSU pamoja na wanajeshi wa KDF ambao ndio wa hivi punde zaidi kutumwa hapa na Rais Uhuru Kenyatta. Ni operesheni inayoendelea kuzua hofu miongoni mwa baadhi ya wananchi wanaodai kuwa wanatishika na uwepo wa wanajeshi katika eneo hili.
Mimi sioni haja askari wakuja hapa nini, labda wakuje tu watusaidie kwa barabara.
Hatukatai, lakini waende na watafute wale bandits kabisa, si wakuje kama senda kuumiza watu ambao hawana hatia.
Hata hivyo, wengi wao wamefurahia operesheni hii, huku duru zikiarifu kuwa baadhi ya maeneo yalishangilia ujio wa wanajeshi. Kufikia sasa, ripoti zinaarifu kuwa hali ya kawaida imeanza kushuhudiwa, huku vituo vya polisi vikishikilia kuwa kufikia sasa hakuna wanakijiji waliorejesha bunduki kwa hiari. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Baringo.